Spika, mimi najua Gachagua ako na uchungu. Kwa sababu gani ako na uchungu? Gachagua alienda kwa ballot na Ruto. Na the same same huyo Martha Koome mwenye sahi Ruto anatesa, mwenye sahi Ruto anaona Martha Koome sio kitu kwake. The same huyo Martha Koome ndio Raila Odinga tulibeba evidence trailer mzima na kanda moja, trailer na kanda tukapeleka. Alafu Martha Koome siku ya kuruli kila kitu Martha Koome alisema hotea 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 hotea, mpaka dakika ya mwisho alisema ni hotea. Can you explain the flow? Explain the flow. Martha Koome ni nini amefanya kitu mbaya kwa election ya AU ikaisha? Baba amekaa Dubai, ameingia leo na ameshuka Mombasa, na baba aliongea akasema hawezi ongea sana, anataka asikize ground. So mimi nauliza, baba anataka asikize ground gani?
Ruto must. Hapana.
So ni hizo mbili. Pale Meru iliona the former deputy president akijaribu sana kulecture the people of Kenya and also the government of the day, Mr. Speaker. Na nikakaa chini nikajiuliza maswali mengi sana. Swali la kwanza nilijiuliza, Rigathi Gachagua aliambia Raila Amolo Odinga kwamba maandamano inaharibu mali ya watu, maandamano inaleta vifo. Jana anakuwa mtu wa kwanza anaambia watu wa Mlima Kenya kwamba ati mama akitolewa kwenye uongozi waandamane. I'm very much interested and I'm very much waiting to see Gachagua akipiga kipenga akiambia watu wa mlima waende kwenye maandamano, Mr. Speaker. Mr. Speaker, tulikuwa mahali hapa na tukasema kwamba Gachagua mambo yake imeisha, Mr. Speaker, na tukaelewana hapo hivyo. Yeye kama amekaa mahali akiomba akiangalia mlima akisema kwamba ati Raila Amolo Odinga ataenda kuungana na ile grupu yake is wasting time, Mr. Speaker. Raila Odinga akikaa mahali leo hii anakumbuka kabisa na anafikiria jinsi ambavyo wale watu wa Mlima Kenya wamemfanya, Mr. Speaker. Tusemezane ukweli. Watu wa Mlima Kenya sikuja kusimama mahali hapa wanakudanganya, wanakuja kudanganya Mr. Raila Odinga, Mr. Speaker. Tuelewane hapo vizuri kabisa. Na akija kutuambia kwamba ati Kindiki anabeba watu akipeleka Karen akipatia 5,000 akiwadangana uongo. Yeye amekuwa kwa hii serikali, kwa hivyo pia alikuwa muongo. Akuja ambia watu wa mlima kwamba yeye alikuwa muongo wa kwanza. That's the reason why Kindiki is lying to the people of Kenya, Mr. Speaker. Tuelewane hapo hivyo. Asikuja kudanganya Wakenya. Na leo hii watu wamerefuka, Mr. Speaker. Watu wamerefuka, they know what's supposed to be done and they know what to do and they know when they will do and at what time they will do it, Mr. Speaker. Kwa hivyo yeye ajipange na tutakutana na yeye 2027, haiko mbali, Mr. Speaker. Yeye ajipange akuje. Yeye watu wake mlima wamfuate, wafuatane na yeye waende vile wanataka kwenda, Mr. Speaker. Lakini mambo ya kuja kupiganisha wananchi, Mr. Speaker. Kama mama alifanya makosa, JSC itaamua na itafuata mkondo wake, Mr. Speaker. Sio mambo ya kutuletea siasa wakati huu, Mr. Speaker. We have no problem with Martha Koome, Mr. Speaker. Kama alifanya makosa, kama amekula ufisadi pale ndani mwa majaji wote wamekula ufisadi, it will be known, Mr. Speaker. Na kama walikula ufisadi, will cut the cross. Wabebe msalaba wao waende. Gachagua alifanya makosa, alibeba msalaba wake akaenda. We have no problem with the people of Mount Kenya. Wao kama wanafikiria kwamba what is telling them is the right thing, they have all the right to follow them. Wamfuate, Mr. Speaker. Kwa hivyo nataka kuambia Wakenya kwamba Gachagua ni mtapeli, mtu muongo, mnatapeli kudanganya Wakenya, Mr. Speaker. Asikuja kudanganya Wakenya wakati huu, Mr. Speaker. Asikuja kutuambia mwana ukabila, asikuja kutusi Wakenya, asikuja kutuambia mambo ambayo haistahili, Mr. Speaker.
Mwalimu, utakubali information.
Tumekuwa hapa Kenya, tumekuwa tukifuatilia, Mr.
Kuna information.
Speaker.
Asante sana mwalimu. Mr. Speaker, nataka kuinform tu mwalimu kwa dakika moja. Mr. Speaker, mimi najua Gachagua ako na uchungu. Kwa sababu gani ako na uchungu? Gachagua alienda kwa ballot na Ruto. Na the same same huyo Martha Koome mwenye sahi Ruto anatesa, mwenye sahi Ruto anaona Martha Koome sio kitu kwake. The same huyo Martha Koome ndio Raila Odinga tulibeba evidence trailer mzima na kanda moja, Trela na kanda tukapeleka. Alafu Martha Koome siku ya kuruli, nilikuwa nimekaa kwangu kwa kiti, nimejua tunaenda election nyingine. Hiyo tulikuwa na evidence. Mama Soweto akatoa evidence yote, kila kitu. Martha Koome alisema hotea, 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 mpaka dakika ya mwisho alisema ni hotea. Ikaonekana Gachagua na Ruto wakule Biblia kama president na deputy. Ni nini hiyo Martha Koome amefanya saa hii yenye Ruto ameona ni mubaya asimalize tamu yake kwa hiyo kiti? Tuwaambie kama wewe mwalimu ambaye you are very learned person, you are learned person, can you explain the flow? Explain the flow. Martha Koome ni nini amefanya kitu mbaya saa hii imegeuka Ruto amtake? I give you the chance to explain the flow. Take.
Mr. Speaker, huwa sipendi siasa ya propaganda na mambo ambayo haistahili. Kitu ya kwanza, William Samoei Ruto hajaenda kwa koti yoyote akisema kwamba anataka kuwatoa majaji saba katika mahakama kuu, Mr. Speaker. Watu ambao wameenda kwenye mahakama kuu wanataka kumtoa Martha Koome na majaji wote, one ni Raphael Tuju, wa pili ni Nelson Havi, Mr. Speaker, and we have all evidence here. That one tutaki tuongee mambo na propaganda. Those are the people and you know the reason behind. Sitaki kwenda in details about that. Wewe kama unafuatilia mambo ya Kenya, you know the reason why Nelson Havi, Abdikadir Mohamed na Raphael Tuju anafuatilia hiyo story, Mr. Speaker. So sitaki kuendelea about that one. So kama Martha Koome, kama majaji saba watapatikana kwamba walikuwa na makosa, Mr. Speaker, mimi nasema waende nyumbani kama kuna ufisadi, Mr. Speaker. They go home, Mr. Speaker. Gachagua kama ana uchungu wake, Mr. Speaker, abebe uchungu wake, sisi hatuna shida na yeye, tunamngojea 2027, Mr. Speaker, na tutamuonyesha where he's supposed to be, Mr. Speaker. We have no problem with that. Na kama yeye maombi yake ni kwamba Raila Amolo Odinga atakuja jiunge na yeye, ati kwamba wamtangaze vile walimfanya 2022, Mr. Speaker, Raila Odinga is a very clever guy. He knows. Leo hii ameingia amekuwa State House. Na tumepanga serikali yetu pale State House ya Mombasa, Mr. Speaker, tumemaliza, Mr. Speaker. If your prayer ni kwamba Raila Odinga atakuja kwa upinzani, you are wasting time. We are with Raila Odinga, we are behind Raila Odinga. Raila Odinga is in the government, we shall give you position. He's going to enjoy the government of the day, Mr. Speaker.
Number two.
Umesema
Guamu.